Yes, bana, hii ni taarifa kutoka katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambako msemaji mkuu wa serikali Dr. HassanAbbas amesema serikali haijaacha kuwalipa watumishi wake katika kipindi hiki cha janga la homa kali ya mapafu kwa sababu iko vizuri kiuchumi. Bana, ameongeza ya kwamba nchi jirani zimepunguza mishahara, lakini kwa Tanzania watu bado wanapata mishahara yao tena kwa wakati bila kucheleweshewa. Amebainisha ya kwamba janga hili la homa kali ya mapafu limegusa sana uchumi na sekta nyingi mbalimbali, lakini hatua zilizochukuliwa kama Tanzania zimekuwa ama zimeipa nafasi ya kuweza kulinda uchumi wa taifa hilo. Bana, amesema ya kwamba maambukizi kwa sasa katika nchi ya Tanzania yamepungua sana, watu wengi wamepima. Amebainisha kuwa takwimu zinaonyesha kwamba wagonjwa hawafiki hata 60 katika nchi ya Tanzania. Bana, kitu kikubwa ambacho amezungumza ni kwamba aidha vipimo vya sasa vikitoka majibu vinaaminika zaidi kuliko vile vya awali ambavyo vilitoa majibu ya mapapai pamoja na mbuzi wakiwa wameathirika na janga la homa kali ya mapafu. Bana, hayo ni marudio tu ya kile ambacho alikizungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kwamba vipimo vya Tanzania haviaminiki. Ndio maana Dr. Abbas ameweza pia kuliweka wazi swala hilo, na kitu kikubwa ambacho ameongezea ni kwamba nchi nyingi zimebadili mkakati wa utoaji taarifa, nyingi zimeacha kutoa taarifa za homa kali ya mapafu. Tumebadili kwa sababu hatuamini wa Tanzania wameelewa, lakini pale kwenye umuhimu utaendelea kukumbushana. Bana, hayo alizungumza msemaji wa serikali kama tunafahamu, ndiye ambaye pia amepewa nafasi ya kuzungumzia janga hili la homa kali ya mapafu katika taarifa ambayo ilitolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ya kwamba msemaji wa serikali ndiye ambaye anaruhusiwa kutoa taarifa. Basi hata janga hili la homa kali ya mapafu watu 60 ambao wamebainika katika nchi ya Tanzania, kama alivyozungumza Dr. HassanAbbas, ni kwamba Tanzania kwa sasa mambo yako fresh bana. Lakini alichokiongezea ni kwamba Tanzania haijaacha kuwalipa wafanyakazi wake mishahara. Rais John Pombe Magufuli pia alizungumza na kusema kwamba asilimia 40 ya Watanzania ambao wameajiriwa ni walimu, na katika kipindi hiki cha janga la homa kali ya mapafu ndio ambao wameambiwa sio na wasiwasi, kwani mishahara yao watapokea kama kawaida. Bana, kitu kikubwa ambacho pia unapaswa fahamu ni kwamba Tanzania taarifa za mwisho kabisa zilitolewa tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2020 ambako waziri wa afya kutoka Zanzibar Hamad Rashid ndiye aliyekuja na ongezeko la watu 29. Mpaka leo hii tunavyozungumza ni watu 509 waliobainika kuwa na maambukizi katika nchi ya Tanzania, lakini vile vile watu 21 wakiwa wamepoteza maisha na watu 183 ndio ambao wameripotiwa kwamba wamepona kama taarifa ambazo zimetolewa na mawaziri wa afya, hasa waziri wa Zanzibar ndiye aliyekuwa mwisho kuzungumza. Bana, kwa upande wa Tanzania wao taarifa ya mwisho kabisa ilitolewa tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2020 na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambako baadaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuja kuzungumza, lakini katika mazungumzo yake alizungumzia taarifa pekee za watu ambao wako mahospitalini na si ambao wamezidiwa sana, ni wale ambao wanaendelea vizuri. Na rais kwa mujibu alivyozungumza ni kwamba wako kama sisi, lakini kitu kikubwa ambacho kinawafanya wabaki hospitalini ni kwamba kila akifanywa vipimo tu anakutwa wako positive na homa kali ya mapafu. Lakini katika kusherehekea sikukuu ya Eid pia waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa alitoa taarifa juu ya wagonjwa ambao wako hospitalini, akasema ya kwamba hali imepungua sana, na siku ya jana kama ambavyo umesikia taarifa nilivyokusomea hapo awali imetolewa na Dr. HassanAbbas ambaye ni msemaji mkuu wa serikali, anasema ya kwamba kuna watu zaidi ya 60 tu ambao wamebainika kuwa na maambukizi ya homa kali ya mapafu kutoka katika idadi ya watu 509. Hivyo ukija kupiga mahesabu ni watu wengi sana ambao wamepona. Bana, kama katika watu 509 kwa mujibu wa taarifa zake ambazo alitoa kwamba watu hawazidi 60, ni kwamba kuna watu zaidi ya 400 ambao hawana homa kali ya mapafu kwa sasa kama ambavyo amezungumza. Lakini kitu kikubwa ambacho sisi tunapaswa kukifahamu na tunapaswa kukitekeleza ni kuchukua tahadhari pale ambako inakupasa na inakubidi kuwalinda wapendao. Hakikisha kwamba unavaa barakoa unapotembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hasa sehemu zenye mikusanyiko, kama ukienda sokoni, ukienda dukani kufanya manunuzi, lakini vile vile ukienda katika sehemu mbalimbali. Kama tunafahamu, kwa vyuo vikuu pamoja na shughuli za kimichezo kwa Tanzania zimeruhusiwa kuendelea na ni shughuli ambazo zina watu wengi sana. Hivyo kitu cha msingi unapotembelea katika maeneo hayo, hakikisha kwamba unazidi kuchukua tahadhari, hakikisha unavaa barakoa na kufuata maelekezo ya wataalam kama ambavyo wamekuwa wakitoa katika mitandao ya kijamii pamoja na vyombo mbalimbali ambavyo kila siku wamekuwa wakizungumza. Bana, mimi kazi yangu kila siku ni kuhakikisha kwamba nakukumbusha, lakini kitu kikubwa ambacho pia Dr. HassanAbbas alikizungumza ni kwamba nchi nyingi kwa sasa zimeachana na utaratibu wa kutoa taarifa zake kila kukicha, kwani zimekuwa zikiwatishia watu wake. Kama tunafahamu, nchi kama Kenya hadi kufikia jana ilikuwa na maambukizi zaidi ya 1700 na nchi kama Uganda kwa Afrika Mashariki to nchi ambayo still naiona inazidi kukomaa na kutoa taarifa, lakini nchi kama Burundi nao wamekaa kimya, na wiki iliyopita pia waliingia katika headlines ni baada ya baadhi ya watumishi wa afya ambao wako chini ya shirika la afya duniani WHO kufukuzwa katika nchi ile bila sababu maalum kutajwa kwamba walifanya kitu gani ndio maana wakafukuzwa. Bana, ni katika mwendelezo wa taarifa ambazo kila siku na kusogezea ndani ya GeeMedia TZ. Mimi nachokuomba, don't forget to subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuzidi kuwa kwanza kujipatia taarifa mpindi kwa kitu kipya katika channel hii ya GeeMedia TZ. Bana, behind the MIC behind the mic ni the one and only the super special bamba ya kila siku, na kusogezea taarifa na kukumbusha, zidi kuchukua tahadhari, walinda wapendao, janga hili lipo na linaua. Ama.